Wakwezi na wakulima hapo walipokutana, maneno waliyosema, tutashinda kwa nguvu zake Karima. Wakwezi na wakulima hapo walipokutana, maneno waliyosema, tutashinda kwa nguvu zake Karima. Kwa bedi nenda, tunakutuma, tutashinda kwa nguvu zake Karima. Kwa bedi nenda.
Awali kwamba mkuu wa wilaya Mheshimiwa Othman Ali Maulidi pamoja na mkuu wa kikosi maalum cha Magendo Komodoo Hassan Hassan Msingiri wameshafika katika kambi yetu hii ya KMKM.
Mheshimiwa mgeni rasmi, majengo haya ni mwendelezo wa mipango na malengo ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar ya awamu ya 8 katika kuimarisha na kuboresha mazingira mazuri ya kazi kwa maofisa na wapiganaji wa kikosi maalum cha kuzuia magendo, ambapo katika hili hatuna budi kuishukuru Serikali ya Mapinduzi Zanzibar ya awamu ya 8 kwa kufanikisha mabadiliko kabisa, kuonesha taswira ya kambi ya Kizimkazi. KMKM oye! Nani kama Dr. Mwinyi? Kwa kweli, Mheshimiwa mgeni rasmi, hatuna budi kumshukuru rais wetu mpendwa ambaye ndiyo kamanda mkuu wa majeshi haya ya visiwa vya Unguja na Pemba. Mheshimiwa Rais anaupiga mwingi sana kwenye vikosi hivi. Tunaona mambo mengi makubwa katika majeshi haya, viongozi wa nje ya majeshi haya wanayaona, wananchi wanaona. Kambi ya Kizimkazi, Mheshimiwa mgeni rasmi, haikuwa hivi. Wana Kizimkazi wenyewe wanaijua kambi yao. Hii ni kambi mlezi, imelea wengi. Tunaifahamu watu wa Kizimkazi kama KMKM. Lakini mwana Kizimkazi yeyote ambaye hayupo Kizimkazi kwa muda wa mwaka mmoja, akija KMKM hatoijua. Hii ni KMKM ya Dr. Mwinyi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwisho kabisa, kikosi kinapenda kutoa shukrani za dhati kwa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar pamoja na viongozi mbalimbali kwa kuonyesha imani kubwa kwa kikosi chetu, na sisi tunaahidi tutaidumisha heshima hiyo. Aidha, napenda kuhakikishia kwamba kikosi cha KMKM kitaendelea kuwa mstari wa mbele katika kuyaenzi, kuyalinda, kuyatetea mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Napenda kuhakikishia kwamba kikosi cha KMKM kitaendelea kuwa mstari wa mbele katika kuyaenzi, kuyalinda na kuyatetea mapinduzi matukufu ya Zanzibar.
Kusini Unguja oye! Dr. Samia oye! Dr. Mwinyi oye! Mheshimiwa Suraga oye! Mapinduzi! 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 Tutayalinda, tutayatetea, tutayapigania kwa maslahi ya taifa potelea mbali. Kama noma, kama mbwai, hapo vipi? Wataweza kweli kushindana na KMKM? Hata wakiungana, matusi kumtukana, Komodo baba lao. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, mengi wameyasema wenyewe wana KMKM, lakini moja naomba niliseme mimi.
nalo ni kwamba moja kati ya kikosi ambacho Zanzibar ilijivunia baada ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar, ukiacha JLU, basi ni KMKM. Ndiyo maana kikosi hiki kwa upande wa Zanzibar kina historia kubwa la usalama wa taifa wa Zanzibar. Nalisema hili kama ni kukumbusha, maana najua wana KMKM wote wanalijua, lakini kwa sababu tuko kwenye shamra shamra za kuelekea miaka 61, tuone tu wajibu wetu ni upi. Na wajibu huo sasa, kwa sababu tuko kwenye serikali au kwenye nchi yenye vyama vingi, moja ya jukumu ya maaskari wote ni kuhakikisha kwamba serikali iliyopo madarakani inabaki salama wakati wote. Sasa wako watu wanadhani au wangedhani kwamba tunapozungumza serikali iliyopo madarakani tunazungumza chama cha siasa. Naomba wakumbuke tunazungumza serikali iliyopo madarakani, na serikali iliyopo madarakani kwa sasa ni serikali ya nani? Ya Chama cha Mapinduzi. Sasa wasio wanashangaa sana wanapoona vyombo vya ulinzi na usalama au hata sisi watumishi wa umma tunaposimamia wajibu wetu katika kutekeleza katiba ya nchi yetu. Niwaombe na kuwasihi sana wananchi na baadhi ya viongozi ambao kwa namna moja au nyingine hawajaelewa juu ya jambo hili, waelewe kuwa hilo si upendeleo, ni kutimiza wajibu kwa mujibu wa katiba.
Sina mengi ya kusema kwa heshima mlionipatia, zaidi ya kusema neno moja tu, nalo ni asanteni sana. Swala hili la kujumuika nanyi viongozi wa serikali, viongozi wa chama, makamanda, wapiganaji na wananchi katika siku hizi za shamra shamra za sherehe za Mapinduzi Zanzibar ni jambo kubwa sana kwangu. Ndugu maafisa, wapiganaji na wananchi, nachukua fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi kwa namna ambavyo anaendelea kuving'arisha visiwa vyetu. Mheshimiwa Rais wetu amekuwa ni kiongozi wa kupigiwa mfano kwa juhudi zake mbalimbali za dhati ambazo amekuwa akizichukua za kuleta mageuzi makubwa ndani ya visiwa vyetu hivi vya Zanzibar, tena katika kipindi kifupi sana. Miongoni mwa mambo ambayo Mheshimiwa Rais wetu ameweza kuyafanikisha ni pamoja na kuimarisha miundombinu ya barabara, umeme, maji, ujenzi wa masoko, shule na hospitali za kisasa, ambayo yote amekuwa akiyafanya kwa dhamira yake njema kabisa. Nani kama Dr. Mwinyi? Nani kama Dr. Mwinyi? Slogan ya Mheshimiwa Rais wetu wakati akigombea urais ilikuwa yajayo ni neema tupu, na leo hii tunashuhudia kwa vitendo ile ahadi ambayo ameitoa. Ndugu maafisa, wapiganaji na wananchi, nichukue fursa hii pia kuipongeza Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ kwa kuweza kusimamia na kufanikisha miradi mbalimbali ya maendeleo katika idara maalumu za SMZ. Kwani ninatambua ushirikiano wa wizara na idara maalum za SMZ ndio sababu ya maendeleo haya ambayo tunayaona kila siku. Napenda kuchukua nafasi hii kutamka rasmi kwamba majengo ya kambi hii ya Kizimkazi nimeyafungua rasmi leo tarehe 27 Disemba 2024. Nawatakia nyote heri ya mwaka mpya. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
KMKM oye!